Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana ni kuhusiana na kolabo ambayo inatakiwa kuja hivi karibuni, na hii inaanza kutuonyesha kabisa kwamba wabongo sasa hivi game yetu ya music inazidi kwenda mbali, tuna unique sound. Naelewa namaanisha kwamba yani hapa Tanzania wasanii wetu wana unique sound, yani wana sound yao personal, yani wana uwezo wa kuimba ki level nyingine kabisa ambayo imekuwa ni kivutio kwa watu wengi sana wa nje ya nchi ya Tanzania na hata nje ya bara la Afrika kwa ujumla. Hii imedhihirishwa baada ya NANDY kuombwa kolabo na USHER Raymond. USHER Raymond ni jamaa ambaye ameshatoa ngoma nyingi sana na ni msanii mkubwa sana Marekani. Huyu jamaa yupo kwenye game tokea mwaka 2000 na amekuwa akifanya vizuri ever since. Yani tokea kipindi hicho mpaka leo kwenye upande wa R&B and pop, huyu jamaa amekuwa ni moto wa kuotea mbali. Jamaa ana muonekano na pia vile vile ana uwezo mkubwa sana wa kucheza. Bwana, nadhani tunafahamu kabisa kwamba kulikuwa kuna battle kati ya USHER na Chris Brown, lakini pia vile vile tunafahamu kwamba USHER alikuwa ni mwanafunzi wa dance wa Michael Jackson, na pia vile vile unakumbuka pia kwamba USHER alikuwa ni mtu wa karibu sana wa Michael Jackson tokea kitambo hiyo. So hata Chris Brown mwenyewe alikuwa anamtazama USHER Raymond, na USHER Raymond kama ulikuwa hujui ndio mtu ambaye aliyemtoa Justin Bieber, just in case you didn't know. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba USHER bwana ambaye yuko chini ya P Diddy by the way, kama ulikuwa hujui, maana nimegoogle, nimefuatilia sana leo USHER kwa ajili ya kukuletea habari hii ikiwa imeshiba. So ni kwamba USHER bwana amemDM NANDY, na katika DM ya USHER, USHER ni kwamba amemtumia DM NANDY kuhusiana na wimbo wake wa Da, moja kati ya kazi kali sana kwa sasa hivi ambazo zinafanya vizuri huku Tanzania na iko namba 1 huko YouTube. Ni kwamba USHER Raymond bwana amekuja ameandika kwamba yo beautiful, yo beautiful, love your new banger, wanna give you a verse, akiwa anamaanisha kwamba bwana mrembo, nimependa sana wimbo wako mpya na nataka nikupe verse. Umeona bwana simu ya NANDY hapo amepiga screenshot, ilikuwa ina asilimia 11 tu ya chaji, na hii ilikuwa ni majira ya saa 2 usiku. Umeona bwana, NANDY alikuwa ameweka silent simu yake asisumbuliwe na makelele, lakini ndo hivyo USHER akamDM na NANDY of course akamjibu akasema kwamba yo bro, let's do it bro, I'm ready. Alafu akaweka pale emoji za moto. Moja kwa moja USHER akamtumia NANDY namba yake ya simu, afu akaandika pale catch me ASAP, yani ni cheki chapu, na NANDY akajibu pale sure bro, akiwa anamaanisha, afu akaweka emoji ya kushukuru. Umeona bwana, hii kwake NANDY ni kama heshima kubwa sana kwa ngoma yake ya Da ambayo amefanya remix, ilifanya vizuri and then akaamua kufanya remix na Alikiba ambapo ikafanya vizuri zaidi. So tune ya mule ndani bwana, USHER akiwa kama moja kati ya best R&B singers duniani ameona kabisa kwamba pale kuna kitu na anataka kufanya naye kazi. So hiyo ndio imekuwa ni habari kubwa sana sasa hivi, kwa sababu hii ngoma bwana ya NANDY imefanya vizuri. Da hii ambayo amefanya na Alikiba inakimbiza hata huko Audiomack iko namba 1, Boomplay iko namba 1. Umeona bwana, ndio maana hata USHER naye na hata YouTube pia iko trending namba 1 ikiwa ina views milioni 2 na 170,000 na ikiwa ina siku 5 tu. Umeona bwana, so mambo ni moto na goma ndio hilo lishaenda, na USHER anataka collab na NANDY wafanye remix ya ngoma hiyo ya Da. Kwa hiyo baada ya Alikiba ni kwamba ngoma hiyo itafanywa tena remix na USHER Raymond kutoka Marekani. So anytime soon ni kwamba hii goma litakuwa kwa hewa na watu wengi sana sasa hivi wanalisubiri, na kuna page nyingi tu zimeripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano, kuna page hapa ameandika kwamba USHER anataka remix ya Da, benga ya NANDY. Akaandika hapa bwana, mwimbaji na mshindi wa tunzo za Grammy huko Marekani USHER ameitaka remix ya wimbo wa Da ambao pia ni remix ya wimbo wa NANDY alioshirikiana na Alikiba uliopata mapokezi makubwa siku kadhaa tangu utoke. USHER amemcheki DM African Princess na kumwambia kwamba ameikubali ngoma hiyo na anataka kumbariki verse. Na hiyo itakuwa ni remix ya pili. Wimbo huu umepikwa na S2Kizzy, umepata watazamaji zaidi ya milioni 2 na kuwa namba 1 on trending huko YouTube ndani ya siku 5 tu tangu utoke rasmi. Unaona bwana, lakini hiyo bwana, hiyo habari imepostiwa mpaka na Wasafi. Unajua bwana, kitu kikishakuwa kizuri bwana, huwezi kukikwepa. Ni kwamba Wasafi nao pia wameposti hiyo kupitia page yao ya Instagram, wameandika kwamba NANDY kufanya kolabo na USHER Raymond. Afu akaandika hapa chini kwamba bwana, tarajia kolabo kutoka kwa African Princess NANDY na msanii wa Marekani USHER. Hii ni baada ya USHER kukoshwa Na ngoma mpya ya NANDY ambayo inafahamika kwa jina la Da na kutaka kufanya naye wimbo. NANDY amethibitisha hilo kwa kushare chati na USHER katika ukurasa wake wa Instagram. Je, unatamani kolabo hii itoke lini? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini ukiachana hivyo pia vile vile NANDY mwenyewe amepiga screenshot na kuweka mitandaoni live. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.